الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. وبعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. Enyi ndugu zangu watukufu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika mizani ya adabu inayopasa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Jambo hili la kujihusia zama za kuwahusia wengine anapendezwa nalo sana tabaraka wa taala, na ndo maana moja katika maneno yake amewahi kusema Allah tabaraka wa taala, ataamuruna nnasa bilbirri wa tansauna anfusakum. Maneno haya akasema kwenye sehemu tofauti kwamba wakati unawaambia watu majambo yaliyokuwa mema, basi hautakiwi kuisahau nafsi yako juu ya huo wema ambao unawatakia watu kwa Mola wao. Usikum wa iyaya bitaqwa Allahi azza wa jalla. Tumche Allah tabaraka wa taala, na kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ndo kwenye mafanikio hakika duniani na kesho akhera. Kinyume chake kutokumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo kwenye hasara hakika duniani na kiyama kadhalika, ama na kesho akhera. Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kumcha kama mwenyewe Allah tabaraka wa taala alivyotaja baadhi ya mafanikio ya uchamungu kwa watu wake. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nnasu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Watu wakimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa imani zao, wakawa wakweli, wakafanya mambo hakika, lililo ndilo likawa ndilo na lile ambalo silo likawa silo. Mwenyezi Mungu wasamee watu madhambi yao, na Mwenyezi Mungu watengenezea watu mipango yao. Na watu hawa wakimtii Allah tabaraka wa Taala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi wanakuwa wamefuzu kwenye high performance, wanakuwa wamefuzu kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Allahumma ja'alna min alfaizin. Ndugu zangu, tuko katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu moja katika anwani kuu zake ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa Qur'ani. Na ndio maana utakuta hata kuna baadhi ya taasisi nyingi mashindano ya Qur'ani yanawekwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, wakisensi kwamba Ramadhani Ndio mwezi hasa wa Qur'ani. Aya tofauti zimezungumza jambo hilo. Leo tunataka kuizungumzia Qur'ani, fadhila zake, ubora wake, lakini bila ya kuacha hayo mashindano ya Qur'ani na fadhila zake na ubora wake. Watu wasije wakachukulia ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kupita, ni vitu vya kuviacha viende. Allah tabaraka wa taala, kwanza Qur'ani yenyewe anasema katika surati al-Hashr, law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Kumbe fikra inahitajika kwenye Qur'ani. Lau Qur'ani tungeshusha katika majabali yangepasuka pasuka yakasawanyika, kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linazungumzwa jambo la kitauhidi hapa. Basi kwa kuchukulia mfano huo, afikiri mwanadamu juu ya Qur'ani, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna kila kinachomuhitajia, kila ambacho yeye anahitaji mwanadamu ndani ya Qur'ani kimo. Mwenyewe anasema Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya ayuhan nas, enyi watu, qad jaatikum maw'izatun min rabbikum, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu, kwa maana ya maneno ambayo yanaweza kukufanyisheni ama maneno ambayo yatakukatazeni kwenye kuelekea kwenye hasara, msije mkahasirika nyie. Qad jaatikum maw'izatun min rabbikum, tena washifaun, nani ponyo pia. Ponyo ya nini? Washifaun lima fi sudur. Allah tabaraka wa taala anasema na ni ponyo pia yaliyomo katika vifua. Maana yake system ya kifua ndani yake ndo moyo, inakwenda mpaka kwenye brain. Maradhi yanayopatikana humo, ukiacha hizo chuki na hasadi, lakini kuna mastress na depression pia kadhalika. Hayo yote yanaondolewa na Qur'ani. Zama za mtu atakuwa kakamatana na Qur'ani, mastress yataondoka. Sasa itaondokaje stress wakati una matatizo? Maana yake cha kwanza, Qur'ani itakuondoshea matatizo, ima itakupa ganzi ya hayo matatizo uliyokuwa nayo, hata kama yatakuwa yapo. Tena wahudan lilmuttaqin au ila lilmu'minin, lakini ni mwongozo pia vile vile. Watu hawapotei wakikamatana na Qur'ani, watu hawadhaliliki wakikamatana na Qur'ani, wala hawaongopewi. Atokei mtu akajifanya eti mjanja sana akawaongopea watu waliokamatana na Qur'ani. Akitokea mtu anayejifanya mjanja sana na ana maneno mazuri sana akawapata watu akaongopewa, akawaongopea na wakaongopeka, hao watu hawakukamatana na Qur'ani. Mtu hawezi akamuongopea mtu mwenye Qur'ani. Moja katika vitu vinafanya Qur'ani, kad jaakum burhanun min rabbikum, mtu anakuwa na burhani. Burhani inamfanya mtu kugundua vitu mpaka nyuma ya pazia. Wakati mwingine burhani inamfanya mtu awe mgunduzi. Wale watu ambao wanaweza kugundua vitu dunia inafarijika ama inafaidika navyo ni kwa burhani na taufiki ambayo Allah tabaraka wa taala anawapa kwenye vichwa vyao. Lakini watu wa Qur'ani wanapata hayo mambo, na ndio utakuta watu wa kifiki, watu wa kiqur'ani, mashehe wamewahi kukutana na maswali ambayo hayapo, lakini yakajibika kwa sababu ya zile burhani za kiqur'ani. Allah tabaraka wa taala atupe Qur'ani na atuhifadhishe. Hii ni moja katika thamani za mambo ya kiqur'ani. Leo moja katika vitu tunazungumzia thamani ya mashindano. Mashindano ambayo yanatangazwa katika vyombo ambayo yanasimamiwa na taasisi tofauti ya Qur'an, yana thamani yake na yana umuhimu wake pia kadhalika. Yanatengeneza hamasa juu ya vijana kuielekea hiyo Qur'ani, kwamba nikisoma Qur'ani nikahifadhi, nikisoma tajwidi nikawa Mzuri katika mambo ya qiraati na makamati pia vile vile nitafaidika kwenye jambo moja na mbili. Inawezekana yale mambo yanaleta hamasa. Kwa hiyo watu wanatakiwa wasapotiwe ambao wanasimamia mashindano ya Qur'ani, wanatakiwa wapewe mbinu mbalimbali na wanatakiwa waombewe Mungu kadhalika. Angalia moja katika maneno yake Mtume Muhammad anasema, man aana aliman au mutaaliman walau biluqmatin au bithaubin au bikhirqatin au bishurmati ma au biqalami maksuratin au biqirtasin kaman kana bana alkaabata 70 marra. Sallu ala Muhammad. Anasema Mtume, mtu atakayemsaidia yule mwenye kuitafuta ilmu ama mwenye kuisomesha, walau yaweza kuwa ilmu yoyote, lakini nguzo ya kwanza kwenye Uislamu ni Qur'ani, kwenye ilmu. Kwa hiyo yule mwenye kusoma na yule mwenye kusomesha, lau kama atatokea mtu akamsaidia walau lukma, walau tonge tu, akampa chakula akapata tonge moja tu, akamsaidia mwenye kusoma ama mwenye kusomesha, akamsaidia walau tonge, au bithaubin, au akamsaidia nguo. Yawezekana kwa karne ya leo labda pengine mwanafunzi amekosa uniform, akatokea mtu akampa pengine uniform hivyo, au pengine akampa kitambaa cha kujihifadhi, au bishurbati ma, au pengine akampa walau glasi ya maji tu akanywa wakati wa matatizo ya kiu, wakati yeye anatafuta ilmu. Au bikalami maksura, atakimpa kalamu iliyokatika, pengine penseli, nusu penseli tu, mtu kaitumia imebakia nusu, akamsaidia mtu anayetafuta ilmu hicho kipande cha penseli, au kirtasi, au akampa karatasi. Ingawa mapana ya karatasi ni mengi, vitabu vinaingia hapo, macertificate yanaingia hapo. Nini anapata mtu huyo? Anasema kama nkana bana alkaaba 70 mara, thawabu zake anakuwa kama mtu aliyejenga Kaaba mara 70. Kaaba ile kama amejenga Kaaba 70 mara. Wa atahu Allahu thawaba mithlu jabali Uhud, na Mwenyezi Mungu anampa thawabu nyingi, mrundiko wake unaweza kuwa mfano wa jabali Uhud pengine. Hii ni thamani ya ile supporting ya wale wenye kusoma na wale wenye kusomesha. Sasa wewe mwenye kusoma ambaye unataka ufikie thamani ya watu pengine kukushindanisha, lazima uwe na techniques za mashindano, kwa sababu lazima ujue kwamba viraa vipo vya namna tofauti. Kuna martabatul qiraati, unasoma nini? Wasomaji wa leo waliokuwa wengi, anaweza akamuiga mtu kwa sababu pengine Mwarabu ameshangiliwa na watu wengi, bila ya kujali waliomshangilia ni watu wa aina gani, wanauelewa wa aina gani juu ya iko kiraa, anaiga tu. Matokeo yake tunapata wasomaji ambao si hakika, tunapata wasomaji ambao ni kopi. Uwezo wake na kile anachokisoma ni vitu viwili tofauti. Majaji wanakuangalia, kuna vitu vingi kwenye qiraa, kuna mizanul hurufi, kuna mizanul kalami, hivyo herufi tu ina mizani, unaamaje wewe kutoka herufi kwenda herufi? Kwa lakini maneno yenyewe yana mizani, yana uzani wake. Kuna techniques za matamshi ya maneno, pronunciation yako ikoje, unaamaje kutoka neno kwenda neno lingine? Wanakuangalia majaji, wewe msomaji unafanya nini? Ukija kwenye makamati ndo sikwambii unasoma kwa sauti gani, na kama una swali linalokusanya aya mbili ama tatu, doti yako ya kwanza ulioishia unaamaje kwenda doti ya pili?
Wanakusikiliza, wanakuangalia, na hivi ndivyo wanavyotakiwa kuwa majaji kwa washindani wetu, ili tukisema huyu ni bingwa katika mashindano ya kimataifa, akitazamwa kimataifa aonekanwe mtu hakika, asionekanwe kwamba ni mtu wa kubabaisha, awe kweli mtu hakika, kwa sababu mizani na vipimo vilivyotumika vya kimataifa. Tukisema huyu bingwa wa mkoa ama bingwa wa kitaifa, tuonekane kwamba wale wasomaji mabingwa wa kitaifa tuliokuwa naye, yeye anafiti. Wanasema watu wa business, your values determine your reality. Thamani yako inategemea na wewe hakika ukoje, ile reality yako we mwenyewe ukoje, kweli umefika hapo? Kwa sababu hata serikali unapoiambia unaomba mradi fulani, wanakuangalia kwanza akaunti uliyokuwa nayo. We una hela ya kufanya hili jambo au unataka kusumbua watu baadaye? Iki unachokisema na wewe mnafanana. Ndivyo inavyozunguka mpaka katika masuala ya kiraa kadhalika. Lazima uangaliwe unasoma kwa uzani gani, kwa sababu kama tulivyozungumza kuna martabatul qiraati, kuna mambo ya tartil, kuna mambo hayo ya tahqiqi, na kila moja kuna takdiri ya harfu, kuna miqdarul madi kwenye kila aina ya usomaji, unakadiriaje? Na tunakuhukumu kwa kulingana na mada yako ya kwanza ulivyoanza, ndivyo tutakavyokuangalia kwenye mada zinazofuata. Usije ukasoma tofauti. Kwa mfano, mada ya haraka 6 ina ruhusa ya mtu kusoma haraka 2, ina ruhusa ya mtu kusoma haraka 4, ina ruhusa ya mtu kusoma hizo haraka 6, lakini tunakuangalia mada ya haraka 6 kwenye kiraa chako, mwanzo ulianza na haraka ngapi? Kama ulianza na haraka 4, tambaa nazo, usije ukatubadilishia hatukuelewi. Miqdarul madi inategemea huko kwenye martaba ya kiraa gani. Tunazungumzia thamani ya mashindano ya Qur'ani. Watu na washindane, hakika ni jambo jema, hakika ni jambo linalohitaji sapoti, hakika ni jambo linalohitaji watu kuliunga mkono na kuliombea Mungu, walakini lifanywe katika mizani ambayo inakubalika. Watu washindanishwe kwa uwezo unaofanana na wanajulikana kwa sababu ni watu wanalelewa kwenye fani zote za kiraa. Allah tabaraka wa taala ajalie tuwe wenye kupenda Qur'an. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusomesha Qur'ani, ukisoma harufu moja unapata thawabu 10, wakati thawabu moja khairu mina dunia wa mafia. Thawabu moja ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Thawabu moja tu ni bora kuliko dunia na vilivyomo, lakini herufi moja we unapewa thawabu 10. Maanake herufi moja ni zaidi ya dunia na vilivyomo mara 10 yake ni zaidi. Thamani ya Qur'ani watu wanatakiwa waambatane nayo ili watu waweze kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah tupe taufiki ya kuisoma Qur'ani hakika. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Thamani ya mashindano ya Qur'ani, ili jambo kwa ndani ukifikiri kalianza mwenyewe Mtume Muhammad, na ukiacha kulianza mwenyewe Mtume, amelianza mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitabu vyake vyote alivyo navyo, lakini Qur'ani ni kitabu ambacho kinafutu masala vitabu vyote, ndo kitabu kikuu, yani manake lugha nyepesi ya kueleweka. Akaamua ampe Mtume Muhammad. Kitendo cha kumpa kitabu kile kikuu tayari kishampa ushindi automatically.
Lakini ukiacha hilo, mwenyewe Mtume wakati wa uhai wake, msomaji wa kwanza aliyekuwa anamsomea Mtume Qur'ani, ukiacha kule kuipokea kwa Jibril, alikuwa anasomewa na Musa al-Ash'ari. Musa al-Ash'ari ndio aliyekuwa anasoma Qur'ani kwa Mtume Muhammad. Lakini Qur'ani iliyokuwa inasomwa na Abdullah ibn Mas'ud, siku moja Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, na akawa anamwambia napenda wewe unasoma wewe na kusikiliza. Soma Abdullah ibn Mas'ud, akanisome mimi Qur'ani mbele yako, soma, mimi ndo napenda nikisikia unasoma. Kwa kutamkwa maneno yale, na mtamkaji ni Mtume Muhammad. Mimi Mtume napenda kusikia wewe unasoma Qur'an. Ile ni tuzo. Tuzo sio mpaka upewe pesa brother. Kuna vitu untangible lakini vina thamani kuliko hivyo tangible. Unatakiwa uelewe hiyo kitu. Thamani ya vitu, iko vitu thamani yake ni untangible na ni yani haishikiki mkononi, lakini thamani yake ni kubwa kuliko vitu vinavyoshikika. Kitendo kile ile ni yule kishapewa tuzo kubwa tayari mpaka wakati wa karne yetu tunajua Abdullah ibn Mas'ud ni bingwa katika masala ya kiraa, na mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kumsikiliza yeye akisoma. Ile ni nafasi pekee, lakini kwa makamu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake alisikia vyote hivyo ndo vikamvutia. Alisikia ile qiraa aliyokuwa inasoma kwenye mizani ya hurufi na mizanul kalami kadhalika, na alikuwa anasoma kwenye martaba gani na doti zake alikuwa anaamaje. Anaamaje anapoamua kwamba sasa natoka rasti naenda ajem, hiyo tundu inakuruhusu hapo ulipo kwenda huko unakokwenda, au unaenda tu hivyo. Vyote hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliviona, akaona ampe tuzo. Kwa hiyo na hawa wanaoshindanisha watu sasa wanafanya jambo la sawasawa, na miongoni mwa thawabu na khairati wanazopata kwa kuwapa tuzo. Tena amesema Mtume, mtu hata akimpa tonge moja tu, hata mkimnunulia nguo mshindi, hata mtu akiweza pengine kumnunulia vitabu au pengine kalamu, anakuwa kafanya jambo kubwa kama vile amejenga Kaaba mara 70. Leo watu wananunua magari, leo watu wananunua nyumba kwa washindi, manake wanafanya vitu vikubwa ambazo fadhila zao kwa Mungu hazina mfano. Watapata malipo ambayo wao wenyewe hata kuyatumia kwake hawayawezi. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa fadhila, awalipe wao pamoja na watazamaji kadhalika. Usia kwa wasomaji, wasije wakamuiga mtu anayesoma kwa sababu kashangiliwa. Wanatakiwa waangalie huyu anayesoma anasoma hakika, ana kanuni za huko kusoma, wakfi anazotua nazo ndizo zinazohitajika kwenye aina ya aya, kwenye aina ya maneno na kwenye aina ya makamu alionayo, kwa sababu hata hiyo makamu ulionayo na kwa njia unayopita, iko doti unaruhusiwa kutua na iko doti uruhusiwi kutua, na maneno yako hivyo na aya. Na ndio maana kuna wakfi za Jibril na kuna wakfu za Mtume Muhammad, na majaji wanakaa humo. Tusije tukapata wasomaji ambao ni feki, kisa wamemshangilia mtu kwa kuwa Mwarabu, au kashangiliwa mtu na Waarabu, watu wakapata jazba ya kumuiga bila ya kujua kwamba alichofanya ni hakika au si hakika, kwa sababu uhakika hutokani na kushangiliwa, uhakika unatokana na kufanya sawa. Na ndo akina Uthmani na wengine wote walifanya hivyo, kina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha walifanya hivyo, na viraa vyao vikapokewa na watu mpaka leo vinatumika. Nafasi na thamani ya mashindano ya Qur'ani ni kubwa. Mwenyezi Mungu awape taufiki na wasamee makosa yao hao wenye kuandaa mashindano ya Qur'ani kwenye taasisi tofauti. Lakini nasi tunatakiwa tuthamini na kuwapelekea watoto kufikia kweli ushindani wa ndani na nje, kwa sababu kitabu chetu ni kitabu chenye thamani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa na atamuongoza mwanao ama atakuongoza we mwenyewe kwa kukamatana na Qur'ani. Ukiacha Qur'ani na Mwenyezi Mungu anakuacha pia kadhalika. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyosema mwanzo, kwamba mtu akisoma Qur'ani Harfu moja tu anapewa thawabu 10, lakini thawabu moja ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Kwa hiyo ni malipo makubwa ambayo mfano wake haumithiliki. Mwenyezi Mungu anatoa ofa kubwa ambayo kiukweli haina mizani inayobebeka. Mwenyezi Mungu anatuonea huruma waja wake na aendelee kutuonea huruma na kutusamehe makosa yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafai al-arba'ati al-kiram khususan Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati al-abdani wa shifaiha wa nuri al-absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama salatan taftahu lana biha abwab ar-ridha wat-taysir wa taghluqu biha 'anna abwab ash-sharri wat-ta'sir.